Pesa yoyote ambayo unaitoa kwenye dini sio yako, huna unachopata. Kama pesa ya riba tu. Ndio maana wanawachuoni wanasema, ulama muasirin, kama pesa ya riba ikitokea umeweka pesa benki ikapatikana riba, ile sio ya kwako, kaitoe katika masala ya masalihul umma, kwenye kisima, na usiseme umetoa sadaka, na usitaraji thawabu, una unachopata. Kilichobaki hapo inabaki siri wewe na Mungu wako, lakini ile pesa ukiitumia unakula haramu ya kamari na ya riba. Kwa hiyo kama ustadhi aliingia kwenye kubeti mambo akajipa akapata milioni 15, akasema ngoja nikaihalalishe nikaitwaharishe, milioni 5 akatoa msikitini, hajatwaharisha, bado ni pesa ya haramu na yeye hana anachopata. Ukiruhusu tu hapo, maana yake sema kumbe dawa yake wewe ukishapata hela haramu, baraka dawa yake peleka msikitini, habari imekwisha, so baridi. She haramu inabaki kuwa haramu na una thawabu hata nusu unayopata. Mengine unabaki wewe na Mungu, mtamalizana wenyewe.